Kwenye kiti cha mchambuzi leo tutazungumzia fainali ya jana ambayo ilipigwa kati ya Ivory Coast ambao walikuwa wanacheza na Nigeria, Ivory Coast akiwa ndo host wa mashindano ya mwaka huu ya AFCON ya 2023, na ni mechi ambayo ilikuwa ina ufundi mwingi sana kwa sababu Fae pamoja na Jose Peseiro kila mtu alikuja na mpango mkakati wake wa mechi. Kwa Jose Peseiro, kocha wa Nigeria, kama kawaida jana aliingia na muundo wa 4-3-3, lakini pia kwa Fae ambaye ni kocha wa Ivory Coast aliingia na muundo wa 4-3-3. Lakini kimsingi katika utekelezaji wa kila muundo ulikuwa na utekelezaji wake, na Nigeria kama kawaida jana waliingia wakiwa offensive minded sana. Mara nyingi tulikuwa tunaona wanazuia kwa 5-4-1, kwa tafsiri ya kwamba juu walikuwa wanamwacha Victor Osimhen kama mtu wa kwanza kuanza kuipress build up ya Ivory Coast, na katikati mwa uwanja wakajaza viungo wengi kina Ademola Lookman, mtu kama Onyeka, Chukwueze na wachezaji wengine, na laini ya tano nyuma ikiwa inaongozwa na Ekong ambaye ndo alikuwa pia mchezaji bora wa mashindano haya. Nigeria walikuwa wanataka kuiattack Ivory Coast kwa kutumia namna bora ya kuzuia, kwa kutegemea kama watashinda mpira wa pili, kama Ivory Coast watakuwa wamepoteza mpira kwenye eneo lolote, hasa kwenye box la katikati mwa uwanja na chini, and then wao washambulie kwa kupitia counter attack, kwa sababu wanajua kabisa mbele Osimhen ana mwendo, Ademola Lookman ana mwendo, Chukwueze naye sio mbaya, lakini ilionekana hiyo system imeshindwa kufanya kazi kwa sababu Nigeria mara nyingi tumewazoea wakiwa wanashambulia wanakuwa na front three ambayo inakuwa ina balance, kwa sababu mara nyingi Moses Simon akiwepo, Victor Osimhen na Ademola, tunasema hawa ni runners, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukimbia, kwa tafsiri ya kufanya zile tunasema off the ball movement, kukimbia pasipokuwa na mpira wakati kiungo yoyote ana mpira au mchezaji mwingine yoyote ana mpira, wao waanze kufanya movement kwenye maeneo ya juu. Kwa jana Nigeria system hiyo ilishindikana kwa sababu Chukwueze hakuoperate vizuri kwenye eneo la mwisho, na Ivory Coast kama kawaida yao, wao walikuwa wanafanya mashambulizi yao. Ivory Coast walikuwa wakienda kushambulia, unamuona Simon Adingra upande wa kushoto mwa uwanja, unamuona Max Gradel kushoto mwa uwanja, na kwenye midfield walikuwa wanatengeneza line ya watu watatu, kwa tafsiri ya kwamba tulikuwa tunamuona Fofana, tulikuwa tunamuona Kessie pamoja na Michael Sell, na mara nyingi Fofana alikuwa anasogea juu kwenda kwenye zoni kuanzia 13, 14, 15, 16 kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo anaweza akailink team hasa kutokea kwenye hiyo phase. Ivory Coast walicheza vizuri kipindi cha kwanza, walitengeneza nafasi, ingawa hazikuwa ni nafasi za moja kwa moja, lakini walitengeneza. Kama wangekuwa makini wangeweza kuzitumia labda kubadilisha matokeo, na labda kipindi cha kwanza wangeweza kuongoza kwa magoli mengi kuliko Nigeria. Na kwa jana naweza kusema ambaye alikuwa na mechi bora sana alikuwa ni Simon Adingra, jinsi ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumpiga chenga mara nyingi Ola Aina, ambaye jana kiukweli tunaweza kusema alienda kulala na viatu, kwa sababu Simon Adingra kwenye upande wa kushoto, Adingra kwenye upande wa kushoto ni mchezaji ambaye ana agility, unyumbulifu, speed, ana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mpira mguuni. Kwa hiyo Ivory Coast jana wameshinda mechi sio kwa sababu ya kubatisha, lakini system yao ya uchezaji na hasa namna ambavyo Nigeria walikuwa wanashindwa kucheza vizuri kipindi ambacho wana mpira, kwa sababu Nigeria walikuwa wakienda kushambulia wanakuwa na namba ndogo sana ya wachezaji, kwa sababu Ivory Coast walikuwa na rest defense nzuri sana ambayo ilikuwa na watu ambao sio chini ya watu wanne mpaka watano. Kwa hiyo ni rasmi sasa Ivory Coast anachukua AFCON ya tatu na inakuwa ni moja ya taifa ambalo limewahi kuchukua pia AFCON mara nyingi sawa na Nigeria. Hayo ndo walikuwepo leo kwenye overview ya mchezo wa AFCON ambao uliisha kwa magoli 2-1 kwa Ivory Coast kuwa bingwa. Mimi leo kwenye kiti cha mchambuzi sina cha ziada zaidi ya kusema kwamba namshukuru sana Director Matata ambaye anaitwa Director Chata. Unaweza kumfollow Instagram @director_chata, lakini pia unaweza ukanifollow mimi kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram @OmariKombo kwa kuendelea kupata update zaidi, lakini pia full analysis unaweza ukaipata pale kwenye channel ya YouTube ya CFM Tanzania.